إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، في صحيح البخاري ومسلم عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحديث. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, an-niyya, jambo la nia ni jambo muhimu sana katika maneno ambayo mja huyazungumza na vitendo anavyovifanya. Basi jambo la nia, makusudio ni jambo muhimu sana. Waniyatu mahalluha alqalb, na nia mahali pake ni moyoni. Maana kila anachokifanya, anachokitamka mwanadamu na anachokifanya katika matendo yake, basi kuna makusudio nyuma yake, ambayo makusudio kama hayo chimbuko lake ni ndani ya moyo wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Al-Khalifatu Rashid Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qal, anasema as-sahabi al-jalil radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo huzingatiwa kwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hapana vinginevyo isipokuwa kila mtu atalipwa kulingamana na alichonuia. Maana kila maneno anayozungumza na kila vitendo anavyovifanya mwanadamu, basi huwa vinaambatana na nia. Ima nia ile iwe ni nia nzuri ama nia mbaya, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, ama ni kwa ajili ya riya, kwa ajili ya kujionyesha, wa sum'atan, na pia kutaka kusikika. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo huzingatiwa kwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha kuwa kila mtu atalipwa kulingamana na vile alivyonuia. Kwa hiyo mja akatamka maneno akafanya vitendo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kulingamana na nia yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudsi عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال، Ibn Abbas radhiyallahu anhu anatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Quds. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha kataba alhasanat was-sayyi'at Thumma bayyana dhalik, faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamila, waman hamma bihasanatin fa'amilaha katabaha Allahu 'indahu 10 hasanatin ila 700 dha'fin ila adha'afin kathira, waman hamma bisayyi'atin falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamila, waman hamma biha fa'amilaha katabaha Allah sayyi'atan wahida. Muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii sema Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah kataba alhasanati wassayiat, ka Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha mambo mema na mazuri, mambo mazuri na mabaya. Maana Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika mambo, katika maneno na vitendo kuna mambo mema na mambo mabaya, alhasanat wassayiat. Thumma bayyana dhalik, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha mambo hayo, njia za hasanat, njia za khair na njia za shari, kila moja akalibainisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza sema Allah subhanahu wa ta'ala akasema faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, yeyote mwenye kukusudia kufanya jambo la khairi, hasana, jambo jema, kisha asilifanye kwa sababu ya kizuizi cha kisheria, asikifanye jambo kama lile, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia yake mja kama yule anamwandikia jema moja mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Waman hamma biha fa'amilaha, na yeyote mwenye kukusudia jambo la khairi hasana na akaifanya, katabaha Allahu indahu 10 hasanatin ila 700 dha'fin ila adha'afin kathira, kwa Allah subhanahu wa ta'ala huliandika jema lile kwa 10, maana jema moja bi'ashra amthaliha, akalipwa kwa 10 mpaka 700 na zaidi ya hapo, kulingamana na ilmu na maarifa ya mja kama yule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kila mja anapokuwa na maarifa zaidi na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, basi na imani yake pia uzidi, kwa sababu yeye yamtambua Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala ni maulama, ni wanavyuoni. Kwa yeyote ambaye atakusudia jambo jema kisha akalifanya, basi ulipo badali yake 10 na mpaka 700 na zaidi ya hapo, kulingamana na imani yake mja kama yule. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema faman hamma bisayi'atin, na yeyote mwenye kukusudia jambo ovu, falam ya'malha, na asilifanye jema ovu kama lile, kwa sababu akajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yamuona na Allah subhanahu wa ta'ala atamhisabu kwa makosa yake kama yale, akaliacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo ovu kama lile, kama ni maasiya, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah subhanahu wa ta'ala umwandikia mja wake jema moja kamili. Waman hamma biha fa'amilaha, na kusudia shari na jambo ovu na akalifanya mja kama yule, katabaha Allahu sayi'atan wahida, Allah subhanahu wa ta'ala humwandikia ovu moja peke yake, kwa sababu ya rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala nyingi juu ya waja wake. Kwa hiyo mja akifanya jema huandikiwa badali yake 10 na zaidi ya hapo, ama akifanya ovu basi huandikiwa ovu moja peke yake, kwa sababu ya upole wa Allah subhanahu wa ta'ala na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ibadallah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna Allah la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum. Rawahu Muslim. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza jambo la nia, ukubwa wa jambo zito la nia, Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawatizami waja wake katika mili yao wala katika sura zao, namna atakavyokuwa mja kama yule. Hamtizami Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande wa ukubwa wa mwili wake ama udogo wa mwili wake ama pia uzuri wa sura yake ama ubaya wa sura yake, kwa sababu haya hayana munasaba wowote na a'mal ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia waja wake wazifanye kwake yeye. Inna Allaha la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam eleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia katika nyoyo za waja wake nini makusudio ya mja wake kuzungumza maneno kama hayo ama kufanya matendo kama yale aliyoyakusudia. Makusudio yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nini? Je, ameyafanya kwa ajili ya Allah ama kwa ajili ya kuonekana na kutaka kusifika mbele za watu? Haya ndio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayatizama ndani ya moyo wake, kama tulivyotangulia kuwa an-niyatu mahalluha alqalb, nia mahali pake ni moyoni, makusudio huwa yako ndani ya moyo. Kwa hiyo mja yaweza tamka maneno ama akafanya vitendo, lakini ikawa ni kinyume na kile anachoitakidi katika moyo wake, na hapa atakuwa amekhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameingia katika nifaq wal iyadhu billah. Ama akawa mkweli, basi ni pale anapowafikiana maneno yake na vitendo vyake na kile anachoitakidi katika moyo wake. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qal su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك في سبيل الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. متفق عليه. الصحابي الجليل أبو موسى الأشعري عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه anatuelezea kuonyesha ukubwa na uzito wa jambo la nia, yale ambayo anayakusudia mja pale anapofanya matendo, anapotamka maneno ama akafanya vitendo. Je, anachokusudia ni nini na nini malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anir rajul, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliziwa juu ya mtu yuqatil shaja'atan, anayepigana jihadi fi sabilillah, hali ya kuwa anaonyesha ushujaa wake. Wa yuqatil hamiyatan, na mwingine anapigana kwa ajili ya asabia, hamiyat aljahiliya, akawa anapigana kwa sababu ya asabia, ya kabaliya, ya kuwa anapigana kwa sababu ni jamaa yake, anapigana si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali anapigana kwa ajili ya kutetea jamaa yake. Hata kama jamaa yake kama yule katika batil, basi atapigana na kusimama pamoja na yeye. Yuqatil hamiyatan wa yuqatil riyaan, na mwingine anapigana ili kuonekana, ili ajulikane kuwa mashallah fulani ni mpiganaji hodari. Ayu dhalika fi sabilillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa ni nani kati ya hawa yuko katika jihadi fi sabilillah, ambaye anapigana kwa ajili ya kuinusuru dini Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, yeyote atakayepigana ili kunyanyua utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kalimatullah la ilaha illa Allah, akasimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa fi sabilillah, basi huyu ndio katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye ambaye ameingia katika jihadi fi sabilillah haqqan, huyu ndiye ambaye amepigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kikweli. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha jambo kubwa la nia na makusudio ya mja kuliendea jambo fulani, ima kwa maneno ama kwa vitendo vyake, basi ajue kuwa yale makusudio yake katika kufanya mambo kama hayo Basi ndio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayatizama. Walakin yanzur ila qulubikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatizama katika nyoyo zenu. Ni nini makusudio ya wewe kutamka maneno fulani, ama ni nini makusudio ya wewe kufanya ibada fulani, matendo fulani. Kwa hiyo ibada Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia haya ili tuwe katika muonekano anaokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe katika matendo yetu tunamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala na tunakusudia thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa sababu ya kuonekana na kusifika na kupewa sifa mbalimbali na kujulikana kuwa mtu fulani ni wa kheri. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya ibadati mbalimbali, jihadi fi sabilillah, na akasali sala za faradhi na za sunna, na akatoa sadaka na saum na mambo mbalimbali ya ibada. Lakini jambo kama hili la nia haijapokelewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka nia katika ibada yoyote, si katika ibada ya sala wala ibada ya saum wala ibada ya zaka ama ibada ya sadaka yoyote katika ibadat, bali Allah subhanahu wa ta'ala ama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kuwa makusudio ya mja ni pale ni kila anachoitakidi katika moyo wake. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo huzingatiwa kwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mja atalipwa kulingamana na nia yake. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah, waambie ewe Muhammad, yoyote mtakayoyaficha katika matendo na yale ambayo mtayadhihirisha katika matendo, basi Allah subhanahu wa ta'ala ayajua. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua vilivyomo katika mbingu na ardhi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala allamul ghuyub. Kwa hiyo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu Muislamu, kile unachokitamka katika maneno na kile unachokifanya katika matendo, basi ujue kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utahesabiwa nacho. Kwa hiyo iwe maneno yako na vitendo vyako, makusudio yako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unaifanyia kazi akhira, unafanya, unazungumza na kufanya matendo kwa ajili ya akhira yako ili uweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.